Kwa mwenye furaha kabisa.
Unajua nini?
Yeah.
Furaha sisi jadi yetu. Umeelewa? Popote ilipo Simba na sisi tupo Terminal, sawa? Lakini kubwa kabisa nadhani umeona vibe lote lile pale, vijana wangu wakiliamsha, wameweka morali ya kutisha, na ndio maana umeona tumempa mtu tatu. Sisi ni mwendo wa tatu tatu.
Ndio. Ulikuwa unaamini manake katika mchezo wa kwanza Ruvu Shooting iliweza kuwaadhibu kwa goli moja.
Kifupi nataka nikwambie hivi. Simba anaweza akafungwa mfululizo ila hawezi kufungwa mara mbili na timu moja. Umeelewa? Mara ya kwanza wametuotea, ndio maana leo tumewambia tunawaonyesha. Si umeona milafu tu ya ajabu ajabu mpaka wameambulia kadi nyekundu. Umeona? Yaani ile weka tuweke, wenyewe si wanajiita Barcelona ya Bongo, lakini umeona uzito pale. Wewe una injinia kama Tadeo Lwanga pale, kuna nani huyo Shabani Msala yuko hapa? Sikafichwa huku mfukoni.
Ndio. Kitendo labda cha Juma Nyoso alichomfanyia Shomari Kapombe, wewe unakizungumzaje kama mwanamichezo tu?
Mimi binafsi siwezi nikamlaumu sana, ingawa matukio hayo hayapendezi, kwa sababu ile ni tempa, yani kuna muda damu inachemka afu kama vijana, lakini unaweza kukuta mwenyewe akikaa atajifikia, japo matukio yake anajirudia jirudia, lakini angekaa jitathmini. Umeona, huu ni mpira, ajui kwamba alikuwa Simba na kesho ajui ataenda wapi. Umeona, inawezekana hata akarudi Simba, yani kwamba sio mchezaji, anaweza akarudi Simba kwa njia nyingine, anaweza akapewa hata majukumu mengine. Kwa hiyo ajaribu, sio Simba tu, ajaribu kuwa na mchezo wa fair. Umeelewa? Kwa ile lafu aliyompiga mtu kiwike ile haipendezi. Ila tu nilikuwa namuasa kama kakaangu au mdogo wangu, kama nimemzidi ajirekebishe, yani aache kabisa hizo tabia.
Ndio, unatoa tahadhari gani sasa kwa vituo vinavyofuata, kwa maana timu mnazotarajia kucheza nazo?
Kiufupi na kwamba sisi bwana tuna uchungu sana na kupoteza klabu bingwa. Yaani ile kupoteza kwa Kaizer Chiefs imetuuma sana. Na sisi kwa sababu ni level nyingine. Umeelewa bwana? Yaani kwa sababu ni level nyingine. Kwa hapa Tanzania hamna timu ya kucheza nayo. Umeelewa? Na ndio maana unakuta hata yani wewe mwenyewe unaona matokeo yanakuja. Wengine wanaona kama mpira rahisi, lakini mpira sio rahisi. Ile ni kwa sababu ya uwekezaji. Pongezi nyingi ziende kwa viongozi, ziende kwa mwekezaji Mo, ziende kwa benchi zima la ufundi, mashabiki na wanachama kwa mshikamano. Ndio.
Mwakitalima.
Na Justin Mwakitalima toka Tawi Bora Wekundu wa Terminal mwanzo mwisho.
Kabisa.
Leo mmempiga Masau Bwire 3-0. Katika mchezo wa kwanza aliwafunga moja.
Sawa, tatizo labda niseme hivi. Unajua kuiva kwa yani ukiona maharage yanachemka ndio kuiva kwake. Yaani ukishaona maharage yanachemka ndio kuiva kwake, kwa sababu moja ama nyingine leo Masau Bwire tulikuwa tunataka kumuonyesha kwamba Simba wanacheza mpira. Umeelewa? Wamepigiwa mpira uliokuwa unaotaka wao, kwa sababu sasa hivi Simba anacheza mpira unaotaka wewe. Sawa? Ukitaka pira gwaride utapigiwa, ukitaka pira biriani utapigiwa. Kwa hiyo wamekichagua wenyewe kifurushi cha 3G ndio walichokichagua. Kwa hiyo mimi ninawaomba tu wa Tanzania tuendelee, tunawafikishia taarifa tarehe 19 tutakuja tena kuchukua pointi 3 na tarehe 23 tutachukua pointi 3. Yaani sisi nia yetu
Kuchukua kwa kirahisi au kwa mbinde? Kuchukua pointi kirahisi au kwa mbinde?
Kaka, mpira uchezwi mdomoni. Sawa? Mpira uchezwi mdomoni. Uwanjani. Si hapa hapa. Wewe utaona kitakachotokea. Sisi kauli mbiu yetu wacha inyeshe tuone panapovuja. Basi. Naam. Naam.
Tarehe 3 ambayo tarehe imepangwa, kuna tetesi kwamba watani zenu wanaweza wasiingize tena timu uwanjani. Wewe unawaambia nini?
Mimi naomba
Nini kinawatisha unafikiri?
Wao kwa nini wanashindwa kuingiza timu? Wanaogopa lile pira biliani, wanaogopa pira gwaride na migoli kama hii wakina Morrison, wakina nani, yani wale wanaogopa aibu, lakini sisi tuwaombe.
Uko sawa.
Mimi
Brother uko sawa.
niwaombe federation. Niwaombe federation. Ngoja, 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 ngoja. Niwaombe federation wawahimize tu walete timu. Sisi wakileta timu ndio watakapotujua hii ndio Simba. Kwa mimi nawaomba tu washinde, kila mtu ashinde mechi zake, kila mtu ashinde mechi zake.